Adui akuogope, ukawe sababu ya kumuumiza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe sababu ya shetani kuumia kichwa. Ukiamka ajute, aseme huyu imekuwaje ameamka. God is good. Na Bwana Yesu apewe sifa sana. Yes. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, lakini zaidi sana achilia moyo wako wazi tunapokwenda kusikia neno la Kristo Yesu. Mungu akatuatamie leo tukaelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaelewe hata kama tutajifunza kwa ufupi, lakini Mungu anahitaji sana tukajue vitu fulani tuweze kuvitumia katika maombi. Kuna maneno ukiyatumia katika maombi, basi kuna vitu Mungu anabadilisha. God is good all the times. Bado tupo kwenye majira mapya. Somo ni majira mapya, na leo tuko kipengele kinaitwa kipimo mpimacho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwangalia wa kulia na kushoto kwako ukamwambia kipimo mpimacho. Kipimo unachokitumia we kupima ndicho utakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo unachokitumia leo kupima ndicho utakachopimiwa wewe kesho. Kwa hiyo somo hili likakufunue ufahamu na likakuwazishe ninapimia wengine kiasi gani, ndivyo utakavyopimiwa kesho. Kiasi cha kujazwa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Sadaka unazotoa leo, matoleo, maisha unayoyaishi leo, yamkini mambo yanayokutokea leo hii ni matokeo ya kipimo ulichopima miaka 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tunaona tuna marafiki wengi ambao ni watu wa starehe sana, lakini kama unayajua maisha yao baada ya zile starehe, ni watu wa kuumia sana, ni watu wa kujuta, ni watu wa kukesha sana. Sasa kwa nini Mungu ameachilia kitu kama hicho kwenye ulimwengu wa leo? Watakatifu tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu. Tukipewa energy, Mungu anategemea ibada kutoka kwenye energy aliyotupa. Kwa hiyo asipopata energy, kumbuka starehe ni ibada kwa upande wa shetani. Kwa hiyo sio starehe zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia anasema hata Mungu alistarehe siku ya sita, lakini kuna starehe ambazo ndani yake ni dhambi, na hiyo dhambi inatengeneza ibada. Na starehe ya namna hiyo lazima ile ibada ikuletee matokeo. Kila ibada unayofanya kwenye maisha yako ina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ibada ya leo, ibada ya juzi, kuna ibada fulani ilipita, labda kimwili zinapita, lakini kiroho zinaacha impact. Siku ukionyeshwa your spiritual steps, Bwana Yesu asifiwe, ladha yako ya kiroho utaona kila ibada ulikuwa unakanyaga step unaenda mbele. Ndivyo ilivyo kila starehe. Kuna starehe ambayo ina dhambi ndani yake ni ibada, ina impact ndani yake. Na ndio maana Kristo ananiambia leo, fundisha kipimo mpimacho. Watu wengi wamepima kipimo kibaya, lakini kikiwarudia wanajuta, kikiwarudia wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ametupa 2024 kama mwaka wa toba tupu. Mwanzoni mwa mwaka ningetangaza kwamba huu mwaka ni toba tupu, watu wangeshangaa tunatubu siku 365 kwa kosa gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kosa gani tutubu siku zote hizo? Watakatifu, huu ni mwaka wa miaka, umebeba miaka mingine mbele. Mwaka huu 2024 ni mwaka kama daraja ambao tunautumia kuvuka kuelekea kwenye miaka fulani ambayo tunaitafuta kwenye maisha yetu. We have dream years, dream month, dream weeks. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wiki tumepanga kwamba hii nitaenda kupumzika labda nchi fulani, labda nchi fulani, lakini lazima kuna maandalizi katika kila ambacho kinakuja mbele. Kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante, ninalibariki jina lako, ninabariki somo hili la leo na kila mmoja anaenda kusikiliza, wa karibu na wa mbali, Mungu ukawaonekanie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo ni kipimo mpimacho. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo kile unachokipima ndicho utakachopimiwa. God is good. Ukisikia Mungu anakupa mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania, wala usipuuzie ukasema naombea Tanzania inanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Naiombea watu ndo wanazidi kuibia, watu ndo wanazidi kuila, inazidi kubaki maganjo. Hapana, kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Ukisimama kuiombea Tanzania, lazima kuna portion ya Tanzania itakuja upande wako, ili Mungu akutie moyo kwamba unachonifanyia sio bure. Unachokifanya kwa ajili ya Tanzania sio kwa ajili ya Tanzania tu, lakini unafanya kwa ajili ya mwili wa Kristo pia duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Mwili wa Kristo uliopo duniani, usipoelewa kusudi, hauwezi ukashikamana, lazima utashindana. Leo tumekuwa na mwili wa Kristo ambao una mashindano, ofisi zinashindana na kupingana. Kuna ofisi inaikandamiza ingine, ni kwa sababu tumesahau lengo kwamba tunaukamilisha mwili wa Kristo. Sasa kipimo unachopima, ukija kupimiwa baadaye kinaweza kikaja kuwa maumivu. God is good all the times. Luka sura ya 6, kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari ule wa 38. Msomaji wangu naomba unisomee.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Amen. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Andiko hili ni somo zima. Andiko hili ni kitu kipana. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wengi tumejifungia milango ya kupokea kwa sababu hatutoi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumejifungia milango ya kuongezeka kwa sababu tunatarajia tusaidiwe, tunatarajia tuinuliwe, na tunawalaumu watu fulani kwa sababu ya kukwama kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunalaumu wengine kwa sababu ya vile ambavyo vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiona mpaka leo tunataka tu watu wengine wafanye kitu kuhusu sisi na sio sisi kuimpact maisha ya wengine, bado hatujalitumikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. How much are we doing for others? Ina maana kubwa sana katika kusudi lako. Wengi wanataka kusudi lake lianze, kama ameitwa kuwa mchungaji lazima aanze kwa kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mchungaji yoyote anaanza kufunga vidonda. God is good. Hata hao wanaochunga mbuzi, kondoo na nini, wanyama hao wanaochungwa na wenyewe wanaumiaga. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kubaini kwamba mnyama hayuko sawa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Anavomtoa, anavomrudisha, anavomweka zizini, anajua kondoo fulani haiko sawa. God is good. Ndivyo lilivyo kanisa, likiwa ndani ya moyo wako kabla hujalianza unaanza kufunga vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi Mungu akakukabidhi mataifa ukiwa haujauweza mtaa. Kusudi lolote halianzi na kile ambacho Mungu amekuitia pale pale. Ndio maana watu wengi wakisikia kwamba umeitwa kuwa mwimbaji mkubwa sana, kesho kaanza kuvuta mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mkubwa nimeambiwa Yada. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Bado, bado, bado. Lazima kuna step utapita. Lazima kuna sehemu Mungu atakufundisha, atakunyenyekeza. God is good all the times. Na labda nikwambie kuna kiwango cha nguvu za kiroho ambazo Mungu anakitarajia kwa mtu kila msimu na kila muhula. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpo hapa ambao mmewahi kupitia vita ya kiroho kipindi fulani cha maisha mpaka ukasema hivi, mimi ninaonewa. Kwanza namchukia Mungu, afu namchukia mchungaji na nauchukia na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Imewahi kukutokea hiyo hali? Ukasema kabisa, yani kuomba naomba, dhambi nimeacha. Tena kuna dhambi zako zile ambazo zilikuwa ndo hauwezi kuziacha. Ukiziacha ndo unatumia kama fimbo ile, sasa unataka uchape wapi hujui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani pombe nimeacha, mahusiano nimeacha, alafu mwenzangu ndio anaanza kucharuka. Nikibadilika, Bwana Yesu asifiwe. Nikiamua mimi sasa hizi watu watanishikia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haututishi. God is good. God is good. Nisikilize mtakatifu, mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi wa 12 tarehe 31 mwaka 2024, kila mwezi, kila majira, Mungu kuna kitu anatarajia kwako. Usipokifikia, upinzani wako unakijua kile kiwango Mungu anachokitaka. Upinzani unakuja kwa kiwango kile kile. Najua hapo sijaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, God is good jamani. God is good. Watakatifu, Mungu akiwa anakutarajia uwe na asilimia 40 ya nguvu ukiwa na miaka 34 kwa mfano. Ukiwa na miaka 34 una nguvu asilimia 6. Bwana Yesu apewe sifa. Wakulaumiwa hapo Mungu hayupo. Maana ili uzipate hizo nguvu asilimia 40, nguvu, I mean resources zote anakuwa ameachilia. Either labda kanisa sahihi, mentor sahihi, kitabu sahihi ambacho ni Biblia, na afya sahihi na muda sahihi.
Kwa hiyo resources za kiroho za wewe kupata nguvu 40% anakuwa ameziachilia. Sasa unfortunately, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu unazozijua wewe upo kwenye 6%. Tena hii 6 nimeongeza, upo 4 unaelekea 5 ambayo yenyewe ina fenti inarudi 4. Sasa Mungu amekutarajia uwe na nguvu 40%. Kwa sababu gani? Una mume unaye, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ada ni kama unalipa wewe, kodi unalipa wewe, kila kitu unafanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinakutegemea wewe. Kila eneo la maisha yako ya kimwili linategemea nguvu zako za kiroho. Kila eneo la maisha yako ya kimwili, kila kujizuia kwako, kustahi watu, Bwana Yesu asifiwe, kuvumilia, kuwa na kiasi kunategemea nguvu zako za kiroho. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba unapoona umekaukiwa sana huku mwilini, ni kama una struggle sana, haimaanishi Mungu hajasimama na wewe. Alishaachilia access. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano. Kwa mfano sasa hizi mimi kuna masaa Mungu anategemea niombe. Kuomba masaa mengi sio ndio huko kiroho kuliko wengine, no. Kuna masaa Mungu ananitarajia kuomba. Nisipoomba hayo kuna namna naisikiaga kama kiu. Yaani kama sijajaza sehemu, ni kuna poti liko wazi sijalijaza. Kwa hiyo nitajizungusha hapo, nitapokea simu, nitafanya nini, lakini ndani yangu najua kabisa huu sio muda wa kupokea simu. Huu ni muda wa kuomba kwa sababu nina kikombe sijakijaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yako binafsi. Kwenye maisha yako Mungu anakuamini, ubongo wako una vyumba vingi, una uwezo wa kuingiza vya kimwili, una uwezo wa kukamilisha majukumu ya kimwili, na una uwezo wa kuivuta nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hapa wamama, Mungu jisacrificeini, wa baba sacrifice, njoo ulale hapa. Hakuna mtu hapa asemagi amina. Bwana Yesu asifiwe. Kutwa kucha nalala mwenyewe hapa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna nguvu Mungu anaitarajia ndani yako. Kipimo utakachopima ndicho utakachopimiwa. God is good. Kiasi utakachokusanya ndicho ambacho Mungu ameshakiachilia ndani yako na ndicho ambacho kitatokea. Lakini kama tunategemea nguvu za kimiujiza ujiza, hazipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa haujalijua hili, ulimwengu huu Mungu hajauweka uongozwe kimiujiza. Ulimwengu huu tunaoishi Mungu ameweka uongozwe kimwili, lakini anayeongoza kimwili aongoze akiwa anaoperate na nguvu za kiroho. Awe anaoperate kama Mungu anavyo-operate mbinguni. Sijui kama unalijua hili, lakini malaika hana mandate kama ulizonazo wewe. Malaika hana will. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza malaika alipotaka kupractice will, Mungu akawaonyesha mfano malaika wote kwamba huku mbinguni hakuna will, and in case mtu yoyote anataka kuwa na will, kinachotokea ndio hichi. Ukiangalia chini, mkubwa wao wote anateketea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huku jambo ni moja tu, ibada. Wote mbinguni wamekusanyika, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Toka wewe unazaliwa mpaka utakapokufa, wazee 24 wanachukua taji zao, wanadondosha, wanainua, wanadondosha, wanainua. Maserafi, makerubi, I mean makerubi wale wanne wanaimba tu mtakatifu, mtakatifu. Kilicho ndani yako wewe ni will. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachagua kuamka, unaweza kuchagua usiamke. That is an advantage. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndani yako umewekewa uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuoperate like God inside flesh. Hiyo imeeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika miezi 12 ya mwaka hakikisha unajua principle 12 za kiroho. Labda mwezi wa kwanza umejua principle moja ya kiroho, toba. Mwezi wa pili umejua principle ya serving. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Na kitu gani hapa cha kutolea mfano? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Naweza nikapata peni mzee kiongozi? Hiyo ulioshika. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naonekana hapa? Dada nisaidie kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa law of serving. Ukikitii kitu cha kiroho, roho iliyo ndani ya kile kitu cha kiroho imekuingia. Kuna law, kuna sheria inaitwa law of serving, sheria ya utumishi. Sheria ya utumishi ikoje? Yesu, labda kama ulikuwa hujajua, Yesu katika sura ya 4 ya kitabu cha Luka alipokuwa amefunga, Biblia inasema akaona njaa. Kichwani mwake alikuwa anawaza mkate. Wakati anawaza mkate, linatokea dudu pale pale linaongelea mkate. Kama we ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate. Ni ile hali, sijui kama imewahi kukutokea ukasema, he?
Ulikuwa unajua ninachowaza? Ulikuwa unajua ninachowaza? Unaambia mimi nilikuwa naelewa. Kwa hiyo unapoyield kwenye ile kitu kilichoongea, ile spirit ya kile kitu haina haja ya kuambia nikuingie. No, imeshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale pale niokotee? No. Bwana Yesu asifiwe. Niokotee hiyo peni? No. Kama una njaa geuza jiwe kuwa mkate? No. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna law of serving. Ni kitu gani unakitumikia ndicho kinachokujaa. God is good all the times. Injili inaeleweka leo jamani? Nasema Yesu aliambiwa request tatu ambazo zote zilikuwa ndani ya uwezo wake. Kama ulikuwa hujui, Yesu alipokuwa na mwili wa kibinadamu alikuwa anaweza kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaweza kupaa na ndio maana alipaa na mwili wake wa kibinadamu. Siku ilipofika aliondoka na ule ule mwili, lakini shetani alimpandisha kwenye kinara cha hekalu, akamwambia kama ni mwana wa Mungu jitupe. Unajua maana ile shetani alikuwa anajua akinitii mimi ndio Mungu wa ulimwengu. God is good. Akamwambia tena shetani anaiongelea Zaburi ya 91, anaambia kwa kuwa umeambiwa utaagiziwa malaika wakulinde ili usije ukajikwaa mguu. Watakatifu, unaweza ukawa umeokoka, lakini law of serving iliyo ndani yako kuna vitu ina serve pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakitumikia pembeni, kuna kitu kinakuendesha, na ile roho ambayo inakuendesha ndio itakayokuamulia hatima. God is good all the times. Naeleweka jamani? Mara ya tatu anamwambia kwamba nitakupa hivi vyote kama utasujudu. Maana yake pale ameweka wazi kwamba kilichonileta hapa sio kukutuma tu na unitii, no, kilichonileta ni ibada. Nimekuja kutafuta ibada. Can you give? Kaambia nenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda, ondoka, siwezi kutoa ibada. Mimi ndio anayestahili kuabudiwa na Mungu Baba yangu ndio anayestahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Adui akaondoka pale. Unapoanza kukitii kitu kidogo kidogo, kinakutengenezea mazingira ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kidogo kidogo unachokiobei kinatengeneza mazingira ya wewe kuja kuyield kwa kile kitu, kukitumikia kile kitu. Kwa hiyo natamani leo nikakuintroduce kwenye sheria inaitwa sheria ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka akufundishe vitu kama hivi? Kwa sababu kuna vitu usipovijua vya kiroho, nafsi yako haitapata access kule rohoni. Alafu utaanza kujilaumu ndani yako, utaanza kujisikia vibaya kwamba mbona nakosa access, mbona nashindwa vitu fulani, mbona naota mandoto siyaelewi. God is good all the times. Injili inaeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya leo inaeleweka? Nasema tunachokitumikia ndicho ambacho kinatupossess, na kikisha tupossess akijai mara moja, kinatokea kidogo kidogo mpaka inafika hatua kinakujaa kuanzia utosi mpaka unyayo. Watu wakikuangalia wanajua huyu kaokoka. Watu wakiangalia mazingira yako, even your atmosphere, mtu akikukaribia, Bwana Yesu asifiwe, mtu akikukaribia anajua huyu siwezi kumfanyia masiara ya ukawaida, kwa sababu huyu kuna kitu cha tofauti ndani yake. Kwa hiyo ataisha tu kufanya utani, ah, huyo bwana mama mlokole huyo. Lakini ni ile roho ambayo unaitumikia imekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mwanamitindo akitokea hapa si mnamjua? Hata kama ni mgeni akija kanisani, anakuja anaweza akatembea catwalk mpaka mbele kabisa, akageuka akakiangalia kiti hivi, akageuka tena akakiangalia kingine hivi, alafu akakaa kimtindo pa, tunajua huyu modo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ndani yake ameyield to modeling. Eh? Ameyield to model. Yani kila anachokiwaza ni modeling. Hata akitembea njiani anaangalia step, anaweza kwambia tuchukua kamera nichukue kwa nyuma, nataka nione catwalk zangu kama nimesahau, I feel kama nimenenepa nenepa kidogo. Ni kwa sababu kile kitu ndicho kimemjaza ndani yake. God is good all the times. Watakatifu wengi ambao wanatumikia kitu fulani kingine hawakubali kama wanakitumikia. Baadhi ambao wanatumika hawakubali kama wanakitumikia, lakini adui yuko makini. Serving is through obedience. Sijui umenielewa? Serving, the highest levels of worship is obedience. Hiyo injili hapo imeeleweka jamani? Naomba nipungie mkono. Naomba mpaka nyuma kule. Usinipungie tu kwa sababu nimeomba mkono. Nasema nipungie, umenielewa? Nasema level kubwa kabisa ya kuabudu ni kutii. Unachokitii ndicho kinachotengeneza ibada. Watu wengi wanazama, of course tunachokifanya hapa ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ibada ni kuanzia unavyoamka, Kuanzia unavochana nywele, kuanzia unavochagua nguo, kuanzia unavotoka chumbani, kila unachokifanya nyumbani mpaka unapofika ofisini, mpaka unapoelekea Yada, yote uliyoyafanya huko mwanzoni ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anavutiwa na kila unachokifanya kama kimekuwa inspired na utii. Na hatuwezi kutii kitu tusichokiamini. Na ndio maana Biblia inasema uwe na imani ya kuhamisha milima, kama hauna upendo ni bure. Upendo na utii vinaambatana, lakini kama kuna karama ya pekee inayompendeza Mungu ni karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema pasipo imani hatuwezi kufanyaje jamani? Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kuna karama unaweza ukawa nazo na ukizitumikia ukazani unampendeza Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yonggi Cho. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kumsikia mchungaji ambaye ametengeneza kanisa kubwa kuliko wachungaji wote, ambaye nilishuhudia hapa, alitengeneza kanisa, alienda kuomba mlimani. Alipokuwa anaomba akaletewa sadaka na mbibi ya sahani na kijiko. Akashangaa, sasa mimi nahitaji nini? I need a lot of money. I need money ili nitengeneze. Mungu akamwambia usidharau sadaka ya mtu, pokea. Alipopokea sahani na kijiko, ile nchi yote waliokupa nadhani South Korea, Bwana Yesu asifiwe. North ama South, lakini ni Korea. Ile nchi yote ikarudi financially stable, na nchi ilikuwa imefilisika. Nchi ikarudiwa na fedha, na fedha nyingi ikamwelekea yeye, akajenga ministry kubwa kuliko zote duniani. Yonggi Cho alikuwa busy sana kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa busy sana na utumishi, lakini kuna siku Mungu alikuja akareveal akamwambia, sitamani tu utumike pasipo kunifuatisha mimi ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani utumike na kutumika na kutumika pasipo kunifuata mimi, kuniuliza how should I serve you. Wengi hatujafata kwa Mungu instructions za maisha yetu, lakini ni mpaka pale ambapo tutakwama ndo tutarudi for instruction. That is not obedience. That is smartness. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna smartness na obedience, si ndio? Smartness ni pale ambapo ninajua mimi kwa sababu ni God fearing na sadaka natoa, kikumi natoa, bahasha yangu ya kikumi ni namba 30. Kwa hiyo unaishika ile bahasha, unapiga, unapiga, unaomba, unaomba, na unajua nikikwama Mungu wangu lazima afanye. Kwa hiyo tunatembelea mafuta. There is a difference between smartness and obedience. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko very smart, lakini obedience ndio itakayokuvusha, maana baraka za mtu yeyote zimewekwa mwisho wa kutii kwake. Ni wangapi tunasafiri mpaka mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tunasafiri mpaka mwisho? Unajua safari ya utii inapoanza, unapotii, kama ukitii 5% hauwezi ukaziacha kwa Mungu, lazima akupe baraka zako za 5%. Lakini kuna asilimia nyingi za utii wako ambazo labda unazishindwaga mwanzoni, mwishoni unazikosa. Nini natamani nikufundishe leo? Kila mtu aliyopo mahali hapa kuna kiwango cha Mungu, cha nguvu Mungu anakitarajia kwako. Usipokuwa nacho, mashambulizi hayakuachi na Mungu ataendelea kukutarajia. Jamani, huo mfano umeeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka jamani? Ukiwa umeokoka na una mwaka mmoja wa wokovu na umesimama vizuri kwenye huo mwaka wako wa wokovu, kuna kitu Mungu anakitarajia kwako. Yesu alipokuwa na wale mitume kwenye boti lile, alipoona ametuliza dhoruba wakamshangaa sana, wakamuuliza ni nani huyu? Aliwaulizaje? Akawaambia bado hamna imani? Maana yake toka tulivyoanza kutembea mpaka leo ilibidi dhoruba inavyopiga hii wote muwe mmetulia. In fact ilitakiwa wote tuwe tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Wote tungekuwa humu ndani tumelala isipokuwa wapiga makasia, lakini wengine wote walikuwa wamepiga usingizi, kwa sababu kama naweza kutembea kwenye maji ningedondoka majini, ningeelea. Kuna kiwango cha imani niliwatarajia muwe nacho. Wakati wa misukosuko mngekuwa mmelala. Akawauliza hamna imani bado? Maana yake kuna kiwango anawatarajia. Kwa nini nakufundisha hili leo? Kuna kiwango cha nguvu za Mungu anazitarajia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango pia cha imani Mungu anakitarajia. Usipokifikia utayaona majaribu yamekuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Yameshawahi kupiga majaribu mpaka ukakaa chini ukawaza ukasema kabisa, kwanza I hate myself, I hate my pastor, I hate Christianity. Alafu kuna siku tu watu watashangaa nitaenda mbali. Amna, hayo mambo ya kwenda mbali ni fikra tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema kweli, tumekaa hapa Tanzania muda mrefu hatujamuona mtu ambaye amesusa akaenda mbali kama unavyosema. Ni maneno tu, lakini natamani nikwambie kiwango cha imani kinaongezwa na taarifa.
Amina. Nasema imani inaongezwa kwa taarifa. Ndio maana Biblia inasema, nadhani ni Warumi 10:17, inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake imani inayoongelewa hapa sio nyingine, ni inayotokana na kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usipofikia kiwango cha imani anachokitaka Yesu cha 20% ambayo amekutarajia uwe nacho mwezi wa kwanza, majaribu ya 20% yatakuja, alafu yatakuumiza. Kwa hiyo jaribu la mtu yoyote linapotarajiwa kuja, kama ni mwezi mmoja mbele, Mungu anaandaa kiriba cha imani, anaandaa kiriba cha nguvu. Sasa ni juu yako kukijaza. I am telling you, all the resources you need to become like Jesus dwelleth inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Kila rasilimali unayohitaji ili kufika kima cha utimilifu wa Kristo ipo ndani yako, minus kujihurumia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Mungu ananiambia, na nakupa mfano, kuna siku Mungu ananiambia lala kanisani, sisikii kulala kabisa. Lala, kaa hapa kanisani, omba, sisikii. Naenda narudi, nahangaika, naenda narudi, nahangaika. Ni nini Mungu anafanya ndani yangu? Kuna mtumishi anamwandaa ambaye yeye ndo anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeye ndo anamwandaa. Ukiwa na wewe tayari kumfikia yule mtu ambaye Mungu anamwandaa, ambaye yuko ndani yako, utamtii wakati hali ya kibinadamu inakupinga. Ubinadamu ukikupinga, ukikwambia leo kapumzike nyumbani, huku Mungu anakwambia pumzikia kanisani, ukimtii unazidi kumsogelea yule Mungu ambaye anamkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nakwambia haya? Kuna watu siku kama ya kesho Alhamisi, labda hauna kazi, huko off, Mungu atakutarajia ujifungie ndani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni una meditate tu. Hakuna simu, hakuna kitu chochote, ni meditation. Labda kuna mtu unamuelewa kirahisi, labda ni mwalimu, una play tu video, unakuwa unasikiliza tu prayer, rika kakaka, rika kakaka, unakijaza kile kikombe, unakijaza kile kikombe. Watakatifu, kuna kitu kinaweza kikatokea ndani ya nyumba yako, kinaweza kikatokea ndani ya Christian life yako, mpaka ukajiuliza, kweli nilikuwa naombaga ama nilikuwa nacheza? Bwana Yesu asifiwe. Kweli nilikuwa naomba, ndio imekuja imetokea kitu kama hichi, rejection ya hali ya juu imetokea hivi. Lakini kumbe 6 months ago ulijiona kabisa unawahi mlangoni, wakaufunga pu, ukagonga uso, ukajua kabisa kuna kitu kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikafungiwa mlango hivi. Mimi mbona kwenye kila ndoto navukaga milango hii, nimefungiwa mlango, alafu 6 months later unakuja kuface rejection ya hali ya juu. Watu ambao walikusudia kabisa kukusaidia na walikuonyesha kila dalili ya kukusaidia, wakaja wakatokea wakakwambia, sikiliza, aliyekwambia hivyo sisi hatumjui. Naambia ni wewe mheshimiwa, anakwambia toka nje. God is good. God is good. Huo mfano umeeleweka jamani? Nasema ndio maana Mungu anawatanguliziaga ndoto. Ndoto nyingi sana zinakuonyesha jinsi gani uko mbali na pale ambapo nimepakusudia. Unapoona watu wengi Tanzania wanaota wako shule, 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 usifikiri kuna taifa lingine ukienda pia wanaota shule. Kule na wao wanaota kingine. Nakwambia ukweli, unaweza kuongea na mtu ambaye yuko Central Africa akakwambia at least watu 100 ukaongea nao, watu 100 wanaongea nao wanasema sisi tunadondosha matunda kwenye ndoto. Yaani naokota tunda, naokota, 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 alafu ghafla najikuta nimeamka. Ama naokota shilingi shilingi sarafu nyingi, wao wana kitu chao kule kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na huku kuna misingi. Sasa hizi Mungu ameachilia kipindi cha watu kushughulikia misingi. Watu wanashughulikia simu zao, watu wanashughulikia kodi zao, watu wanashughulikia ada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunashughulikia ada, tunashughulikia kodi, tunashughulikia na vile vitu tunavyovitaka, Mungu anakumbusha misingi. Ndio maana ukisinzia tu anakurudisha shule ya msingi. Anakuletea ndoto ya shule ya msingi. Anakuletea huko umevaa uniform, unaona marafiki zako wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawaona watu ambao ulishawahi kuwasoma nao kwenye ndoto wamekuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi wale watu leo hii tunavyoongea wao ni maadui. Pengine wamekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini Mungu anakufundisha? Anakwambia uadui mkubwa kwenye maisha yako uko eneo la elimu. Uadui mkubwa unaoface kwenye maisha yako uko kwenye eneo la elimu. Ndio maana unaona characters ambao labda ukuwa nao na mazoea huko nyuma, leo unakuja kuwaona kwenye ndoto wanakuangalia kijicho ama wanakuchukia. Swala sio kwamba wao wanakuchukia, kuna uadui ndani ya elimu. God is good all the times. Injili inaeleweka leo? Hem, tupungiane mkono kama inaeleweka. God is good. Zaburi ya 23 mstari wa 4, wa 5.
Naomba unimalizie hilo andiko kabla hatujaenda kwenye Zaburi. Umeshasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sijajua kama umeelewa, lakini Biblia inasema kipimo hichi ambacho utapimiwa hautapewa mikononi. Biblia inasema utapewa wapi? Kifuani. Kibiblia inapozungumzia kifua ni sehemu ya mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mapumziko. Jamani, hapo pameeleweka? Nasema hivi, Luka 6:38 inasema kipimo wewe utakachopima, watu wengine watakupimia wewe, alafu kipimo watakachokupa watakuwekea kwenye mifuko, watakuwekea kifuani. Kifuani kibiblia iliyotajwa hapa ni mapumziko. Imetoka wapi mapumziko? Fungua Luka 16:22 ambapo Lazaro alipumzika kifuani pa Ibrahim. Ni sehemu ya faraja. God is good all the times. Naomba nisomee Luka 16:22. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari 16.
Mstari wa 22.
Amen.
Nitasoma.
Amina.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maskini alikufa akachukuliwa kifuani mwa nani? Mwa Ibrahim. Kibiblia kifuani pa Ibrahim palipotamkwa hapo ni sehemu ya mapumziko. Mapumziko yanayoongelewa hapa ni wakati ambapo you are meant to harvest. Kipindi ambacho unatakiwa kuvuna. Sasa Biblia inasema wakati unapotakiwa kuvuna, ghafla unajikuta mavuno unayovuna sio mavuno sahihi, lakini yametokana na aina fulani ya mbegu. Mbegu ambayo labda uliipanda mwenyewe ama ilipandwa na adui yako. God is good. God is good. Umenielewa mtakatifu? Injili ya leo inaeleweka? Na tamani unisikize kwa makini hichi kitu ninachosema saizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemuumba kila mwanadamu aoperate kama Mungu ambavyo anaoperate mbinguni, aoperate hapa. Ukiwa unajua vitu kuhusu ulimwengu wa kiroho ndio vinakupa uhalali wa kuoperate duniani kama Mungu anavyo-operate mbinguni. Mwanadamu hana nguvu za kiroho nje ya maarifa ya kiroho na kanuni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka hapo? Kwa hiyo unaweza ukajiona unasema me I'm so weak, yani I am so weak. Kuna weakness zangu tu, yani I am very very weak hayo maeneo. Actually you are not weak kwenye hayo maeneo kama ambavyo ungejiachia kwenye knowledge, ungejiachia kwenye maarifa fulani sahihi. Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Pigie Yesu makofi. Luka 6:31. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 31.
Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 31.
Amen.
31 nitasoma.
Amina. Amina.
Na kama mnavyotaka watu wawatendee nanyi muwatendee hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema na kama tunavyotaka watu watutendee, tuwatendee hivyo. Watu wangapi hawana furaha kwa sababu ya maisha yako, na we furaha utaitoa wapi? Watu wangapi wanahuzunika leo, wanajifunza kusamehe kule walipo kwa sababu ya ulichowafanya wewe. Alafu leo wewe uko hapa unatamani Mungu akupe peace, akupe wealth. Watakatifu, Biblia inasema vile mnavyotaka watu wawafanyie, nyinyi wafanyieni hivyo. Ni watu wangapi kule sasa hizi upande wa pili wa ulimwengu wanamuomba Mungu nifundishe kusamehe kwa sababu ya kitu alichonifanyia fulani, alafu fulani yuko hapa anamwambia Mungu naomba amani. Sasa kwa nini nakufundisha haya? Sikuhukumu, na kufundisha maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu tuliofikia sasa hizi unahitaji sana watu ambao wanaijua toba, wanajua maombi ya matengenezo, kwa sababu labda sio kila sehemu iliyoharibika kwenye maisha yako ni kweli aliharibu shetani ama mtu mwingine, kuna zingine uliharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Psychologically speaking, watu wakija kanisani wote ni innocent, unajua?
Wakifika pale kwa mtumishi, akwambia mtumishi ameniumiza sana, nimeumizwa, nimepigwa. Ona, ona, unanionyesha makovu. Nikipiga ile spiritual screening papa, Bwana Yesu asifiwe, na kuona kiroho, naambia nipige saa, nipige saa. Sasa mwenzako mlevi, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua mwenzako mlevi, alafu kabila lake linaruhusu kupiga, wewe umejipeleka na ulishakosea na mdomo wako ni mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaujua mdomo wako ni mwingi, nguvu zako ni kidogo. Umepeleka mkono, nipige, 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 nipige. Umekuja hapa kunifunulia mkono. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Lazima kipigo ule. God is good all the times. Kwa hiyo naturally kanisa ambalo labda mchungaji haoni ama ambaye hafunuliwi, itatumika hekima kubwa sana. Akikuuliza maswali mawili matatu, anajua fulani wewe ndio mkorofi. Lakini kwa sababu tuko hapa, basi tuombe tu, tuombe toba, tuombe rehema, basi tuinuke pamoja. Lakini unajua kuna namna ukijibugi message ama ukipokea simu, mtu anashindwa hata kuendelea. Ndio maana hata kukutafuta hakutafuti. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuendelea kukutafuta kwa sababu ya message zako. Lakini message zako za kwa mchungaji na simu zako za kwa mchungaji haziwezi zikaniletea picha ya kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haziwezi zikaleta picha ya upande wa pili. Unavyopokea unaambia, niambie we Mo, kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vile tunavyotaka wengine watufanyie, sisi tufanye hivyo leo. Vile ambavyo tunataka wengine watuombee, sisi tuombe hivyo leo. Na nataka nikwambie upande wa pili wa huu ulimwengu kuna watu wanatuombea sisi kama sisi tunavyoombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejizatiti sasa hizi wako kwenye makanisa ya kiroho, wanasema Mungu tunawainua wachungaji vijana, Mungu tunawainua watumishi wanaochipukia na makundi yao ambayo bado ni machanga, katika jina la Yesu. Na sisi tuko hapa tunaambia Mungu wainue watu wanaoomba milimani, bariki vijana katika jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe tunachokipima Yada, kuna watu wanatupimia sehemu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu tunakifanya hapa na watu wanatufanyia upande wa pili. Lazima Mungu ahakikishe ulimwengu kuna upande huu na upande huu ambao unategemeana kuukamilisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Jamani, si tunayajua haya kwamba watu wengi wakija kutamka ubaya wa mtu mwingine, jinsi wanavyoueleza hawawezi wakaeleza upande wao wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nini kinatufanya sasa tuinuke sisi ambao tumembeba Mungu na Mungu tuliyembeba tuonekane wa tofauti? Maombi ya toba yanakufananisha na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya toba, kumbuka Biblia inasema Yesu akakuwa akiongezeka kima na kimo, amejaa neema, amejaa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwapendeza watu na Mungu. Ukiona unampendeza Mungu tu watu wanazidi kuchukia maisha yako, ujue kabisa Mungu unayempendeza sio Mungu yule aliyeumba watu. God is good all the times. A true Christian, Mkristo wa kweli, kuna vitu utavifanya, kuna maisha utayaishi, watu wengi watapendezwa na wewe, wachache watachukizwa na wewe. Lakini kuna Wakristo ambao labda nikwambie, kuna ujue watakatifu, kuna kitu labda tukipata nafasi tafundisha. Kuna Wakristo na kuna waathirika wa kiroho. Tunajua hiyo? Kuna Mkristo na kuna mwathirika wa kiroho. Mwathirika wa kiroho, kuna watu wakishaomba sana, wakishaweza kuomba masaa mengi, hawezi kutaka kazi tena. Anaweza kuomba kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11 asubuhi, siku nzima akalala. Ukamwambia inuka basi utandike hata kitanda chako mwenyewe, akakwambia moto na ushuke ukupige. Moto ushuke, moto ule ushuke na upige. Yule sio, usifikiri yule ni Mkristo, ni mwathirika wa kiroho kwa sababu ya taarifa isiyo sahihi ambayo anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukawa mwathirika wa kiroho kwa sababu ya sehemu utakazotembelea. Usije ukawa mwathirika wa kiroho kwa sababu ya watu wanaokuwekea mikono. Usije ukawa mwathirika wa kiroho kwa sababu ya sehemu unayosali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mrefu sana nikiwa bado sijaokoka, alipita mtu mmoja anahubiri injili ameshika baskeli. Alivyopita akahubiri injili, mimi niko pale, ndugu zangu Waislamu wakamkamata. Wakaambia hebu tuelezee, wakaanza kumuuliza maswali ya kumchokoza.
Wakamchokoza maswali, wakamchokoza. Sasa nilipoenda kumsikiliza nimtetee kwa sababu ni mtu ameokoka kama mimi, ameokoka ye ameokoka ila mimi nimetoka kwenye Ukristo, familia ya Kikristo. Kwa hiyo sema nikamtetee huyu bwana kwa sababu ni Mkristo mwenzangu. Nilipofika nikaisikiliza injili yake nikajua huyu ni mwathirika wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu sio Mkristo lakini yuko kwenye injili. Siwezi nikamzalilisha wala nikawa upande wa marafiki zangu. Kwa hiyo nikatulia neutral. Nilipotulia wale jamaa wakaishika basikeli yake wakaizuia, akamwambia hapo utoki. Utoki mpaka utujibu maswali. Jamaa alikazana kushusha moto. Alisema moto wa Elia ushuke sasa. Moto haukushuka. Bwana Yesu asifiwe. Alishusha moto zaidi ya dakika 45, moto haushuki. Wakamrudishia basikeli yake, amesha paniki akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kuna mwathirika wa kiroho na kuna Mkristo wa kweli. Mwathirika wa kiroho ni mtu ambaye ameyachukua mambo ya kwenye Biblia, ameyatafsiri kimwili na yanamletea dhara. Mfano, mlisikia kuna mtumishi mdogo wa miaka 22 ambaye aliwaambia waumini wake wamfukie. Tunajua hiyo ni historia kweli. Aliwaambia waumini wamfukie, siku ya tatu atafufuka. Siku ya tatu wakamkuta kule chini, wakakuta amekufa kwa struggle sana. Ametoka makohozi mengi sana. Maana yake alikohoa, alisuffocate, akafa kwa shida sana. Sasa yule ni mwathirika wa kiroho. Kwa nini Mungu anakufundisha haya? Maombi ya toba yanaweka your Christian life in order. Maombi ya toba, ukianza kukitubia kitu chochote unachokitubia, ukizidi sana kutubu juu ya zinaa, unazidi kuwa mbali na zinaa. Ukitubu sana juu ya vyakula vya kiroho, unakuwa mbali sana na kulishwa katika ndoto. Ukitubu sana juu ya walinzi ambao, I mean walinzi nyoka, katika ndoto huwezi ukafuatiliwa hivyo. Labda unajua shida yako ni majini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kila tukikaa tukiomba, you sense something, you know something is not right. From the angle of the spirit, kuna mtu ananing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tunaelewa jamani? Mnaniruhusu kuongea? Naomba mnipungie mkono. Watu wakikufunga kwa sadaka na kwa maombi na kwa kufunga, njia yako inakuwa ngumu. Ndio maana unatakiwa utulie kwenye toba. Kwa nini nayaongea haya? Haujui wewe unapita pita, lakini kuna watu wanakushika kwa sadaka. Kuna watu wanakushika kwa funga. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba namzingira, namzingira, naachilia moto wasimuone wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni uchawi, ni matumizi mabaya ya nguvu za kiroho. Na ndio maana natamani sana ukatulie kwenye toba, Mungu akakufundishe. Kuna maombi unaomba ambayo sio maombi sahihi. Kuna sadaka unazitoa, ukikosea kidogo zinageuka pingu kwa mwingine. Labda na wewe umetolewa sadaka sehemu ambayo imegeuka pingu. Kama ni kwenye madhabahu ya kweli, kitakachoweka things in order ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili hapo imeeleweka? Hiyo injili imeeleweka watu wa Mungu? God is good. Nasema kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. God is good. Angalia sasa hizi unapima kwa kiasi gani. Mungu akikuwekea mzigo wa kuwaombea wengine, usipoona faida ya kuwaombea lazima urudi kwenye kujiombea wewe. Mungu akikuwekea mzigo wa kuombea huduma, akikuwekea mzigo wa kuombea madhabahu, akikuwekea mzigo wa kuombea mtumishi, ukiona mzigo huo hauna maana kwamba ninamwombea, okay, akisha excel what will happen? Kumbe ni kipimo umepewa kiroho, mpimie huyu ndicho ambacho utapimiwa. Kipindi Mungu anakwambia muombee mtumishi, Mungu anamwambia mtumishi muombee mtoto wako. Mungu anamwambia mtumishi muombee mme wa huyu fulani. Mungu anamwambia mtumishi muombea kitu cha mtu fulani. God is good. Tuna exchange prayers hivi. Ni nini Mungu anataka? Exchange of prayers? No. Kumbe anatafuta obedience. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anatafuta obedience. Kuna muda analetewa tu picha ya mtu kichwani, naambiwa pray for them, pray for them, pray for them. Sielewi maana yake, lakini pale pale nitaingia moyoni, nitaanza kupush prayer na push prayer na push prayer. Ni kwa sababu gani? Unapoobey una serve. Unaposerve unazidi kuvaa kile unachokiserve. God is good. Kipimo unachopima ukapimiwe. Kipimo unachopima ukapimiwe. Wafuatilie watu wanaowasema sana wenzao, na wenyewe wanasemwa sana, na wakisemwa wanajiami sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijali maneno ya watu hayaniumizi. I don't care. No, you care, ndio maana umeongea. Bwana Yesu apewe sifa. Unajali sana. Mimi unafikiri maneno, mimi nimefunga masikio hata wasemeje. Lakini na wewe ukikaa una mti kabisa unauita mti majungu. Unajua ukikaa pale unachambua watu, na wewe ndio una taarifa za wengine, lazima wengine wawe na taarifa za kwako. God is good. Hiyo injili imeeleweka? Jamani, tunaenda kujitenga na hiyo miti, si ndio?
Ni jambo la kusikitisha mtu aliyeokoka akiwa ana vijiwe hivyo. Anajua kabisa saa 11 jioni jua likizama lazima nikutane na rafiki yangu fulani na voice note zenu ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Mnamchambua mtu kwenye voice note, anambia haya, futa, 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 delete for all. Pole. Lazima na wewe kuna watu wanakudiscuss kwenye voice note ndefu hivyo hivyo. God is good. Injili inaeleweka jamani? Jamani, natamani miaka 10 kutoka leo tuwe tuna ada ya tofauti sana. Natamani tutakapoanza kuchanganyika, najua itafika kipindi tutakuwa tumekaa hapa ni mtu wa taifa hili, hapa ni mtu wa taifa hili. Watu wakapatamani Tanzania kwa sababu ya sisi waliotukuta hapa. Watu wakatutamani wakasema it's a very different country. Nimepata peace ya tofauti sana toka nilivyokuja hapa. Peace ya tofauti ikatoke kwako kwa jina la Yesu. Maombi yako ya toba yakapate kibali kwa jina la Yesu. Watakatifu, umeanza saizi kuona umuhimu wa maombi ya toba, si ndio? Na sisitizo kumwambia mtu hapa, kuna mtu anatakiwa kuchanga maombi sana. Kuna kiwango cha Mungu, cha nguvu Mungu anazitarajia kutoka kwako. Kuna kiwango cha imani Mungu anakitarajia kutoka kwako. Wakati huu it's not time kufikiria mambo mangapi yameshindikana kwenye maisha yako. Mungu anakutarajia sana sasa hizi ukusanye. Tumia kipindi kingi sana cha kukusanya. Tumia muda mwingi sana kusoma na kumeditate. Meditation in the word of God is a visit with him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kaongeze kiwango chako cha maombi, bado haujaomba. Nenda kaongeze kiwango chako cha kufunga, bado haujafunga. Mwezi wa tatu unapoanza, tunaanza tena na siku 9. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza tena na siku 9, ni toba. Kila mwezi tutauanza na maombi, tutaufunga na maombi. Nilipokuambia year of intimacy sio mwaka wa kufuga mashavu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaomba mpaka kitu kitokee. God is good. Tutaomba mpaka kuna vitu lazima vitokee. Kuna spirituality Mungu anaitarajia kutoka kwetu. Sijui kama unanielewa. Nasema kuna spirituality Mungu anaitarajia. Kuna kipindi mpaka nafika nikisinzia nawaza kuna upande fulani kuna mtumishi hana kanisa, alafu anamuomba Mungu nafasi. Mimi Mungu amenipa lazima niombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda ukichoka unasikia what if others are overtaking me? Sishindani, lakini kuna level naitamani. Hebu na wewe ukatamani kwa jina la Yesu, ukajue kabisa kuna kiwango natarajiwa, kuna neema natarajiwa niwe nayo mpaka muda huu, kuna upako natarajiwa. Mashambulio yanayokushambulia yanajua kabisa neema yako ilitakiwa ikae mpaka kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna watu wana upako mpaka ndani ya nyumba, akiingia nyumba yote inakuwa affected. Akiingia kwenye nyumba, jikoni, sebuleni, wapi, pote panapokea ile anointing. Sasa wewe hapo uliyekaa hapa, ukiwa ndio yule mtu Mungu anamtarajia awe na hiyo anointing, usipokuwa nayo, nyumba isipoangazwa na nuru iliyo ndani yako, kuna sehemu giza litaoccupy. Hii injili imeeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri labda ambayo hujaijua. Wamama ambao wana karama za kuponya, watoto wao wanaumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wao ni kwenda kurudi, kwenda kurudi hospitali. Yaani anajua kabisa kwamba hichi kitu kipogo lazima niwe na hela fulani precaution kwa sababu ya watoto wangu. Ni kwa sababu gani? Unapopewa karama ya kuponya inachochewa. Bwana Yesu asifiwe. Inachochewa. Either utaumwa wewe ama wataumwa watoto, ama wataumwa watu waliopo ndani ya circumference yako, waliopo ndani ya cycle yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kiwango cha nguvu ambayo ipo kwenye uponyaji wako kinamtosha huyo mtoto na kinawatosha waliokuzunguka. Kwa hiyo adui akiona wale watu hawaponi kupitia ile nguvu, lazima atawaaflict na sickness. Umeelewa? Hiyo imeeleweka jamani? Nasema una watoto wanne, Bwana Yesu asifiwe, watu wanne wa kuwazaa. Na ndani yako Mungu ameweka karama ya kuponya. Ndio maana ameweka kiu kila Jumapili nenda hospitali kaombee. Lakini Jumapili ukitoka unasema acha tu. Lakini ukirudi nyumbani angalia vitu unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda, umerudi, umeoga, umetoka, na jua lilivyokuwa kali siku hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Umeoga, umetoka, umeshika pasi kidogo imekuchemsha, umerudi tena kuoga. Umetoka kuoga, umeruka kitandani, umeloa tena jasho. Umeenda, umerudi saa 12 imefika. Muda uliopoteza ulikuwa unaweza kuombea wagonjwa. Injili imeweka jamani. Jamani, wenye karama za kuponya mnazijua? Si mnajijua? Leo tuombee karama za watu zijidhihirishe, utajua karama iliyo ndani yako. Na ukiwa unapita hicho kipindi utakuwa unajijua kabisa. Utaona ninasumbuliwa, mbona nasumbuka sana kwenye eneo la ada? Kwa sababu nimeitwa I am a kingdom financer. Kuna nini ambacho sikijui hapa? There is a knowledge. Lazima mtakatifu uwe na muda wa kujiuliza, there must be a way out.
Kuna kitu nakitafuta afu sijakijua. There must be a way out. What is the way out? Watakatifu, Mungu ametuumba tuwe na uso na muonekano wake. Alafu fikiria uso na muonekano wake unasumbuka kama unavyosumbuka leo. Vitu vyako vinakwama kiasi hichi. Maana yake jicho la kiroho limekataa kufunguka. Kama jicho limekataa kufunguka, kwa nini unaombea mikono? Tulia kuliombea jicho lako, tulia, usiombee miguu. Stiki na jicho mpaka Mungu aseme nimefanya nini, mbona sasa sioni? Umenielewa Injili? Umenielewa mtakatifu? Jamani, si mnajua kuna watu wana nguvu kwenye mikono tu. Mnapoombeaga mikono hapa jamani, sio kwamba tunafanya marudio. Hapana. Kuna watu mna nguvu kwenye mikono. Mikono yenu ikiwa imebarikiwa, kila eneo la maisha yenu imebarikiwa. Kuna watu wana nguvu kwenye macho tu. Amina. Na ndio maana changamoto zake nyingi ni macho. Akisoma muda mrefu macho yatauma. Akienda mkoa mpya, watakatifu, kuna watu akisafiri akifika mkoa mpya lazima jicho lifanye reaction. Either kucheza ama kuuma ama mdudu kupiga jichoni. Sijui kama umeona hicho. Ama mdudu kupiga jichoni, ama ukiwa karibu na promotion ataki inatokea kwenye jicho. Unaweza ukashangaa tu jicho linasumbua linasumbua hizo siku tatu linasumbua, alafu linakaa sawa. Maana yake kubarikiwa kwako wewe kunatokana na jicho lako, kunatokana na unavyoona. God is good all the times. Niko hapa ni kuchallenge, nenda ka invest kwenye hilo jicho kwa jina la Yesu. Nenda ka invest kwenye hilo jicho kwa jina la Yesu. Tunauweza huo upako, tunaiweza hiyo dimension. Kuna kitu natafuta na wewe nenda katafute kwa jina la Yesu. Tunatakiwa tufike kipindi kuwe na instant miracles. Nikimaliza kuomba kitu kimetokea hapo hapo. Ninatamka kwa jina la Yesu. Kuna waiting zinatakiwa ziishe sasa hizi kwa jina la Yesu. Injili imeeleweka. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Amina.
Nitasoma.
Amina.
Maana tu kazi yake tuliumbwa. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Maana yake kuna matendo yamekuwa designed tuyaishi, na hayo matendo ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matendo ni ibada, utii wako ni ibada, kwenda kwako kanisani ni ibada, kutoka kwako kanisani ni ibada, unavomtii Mungu juu ya mwili wako ni ibada, unavomtii Mungu juu ya kula kwako ni ibada, unavomtii Mungu kutokula, kufunga ni ibada. Ibada ya kwanza ya kufunga ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapo ameeleweka? Nasema ibada ya kwanza ya kufunga ni kutii. Kuna watu hawawezi kufunga based na kile anachokiona mwilini. Ah, mama nimepungua sana, ngoja nile nile kwanza. Ama ngoja nimenenepa sana, ngoja nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta kwanza utii, alafu pili anachotafuta ni ukifunga haujaomba, haujasoma neno, umepoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakufuatilia mwili wako kuliko unavyofuatilia wewe. Ukifunga, ukifunga, ukifunga wiki tu wanakuja ambia, ah, umeisha. Naambia ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe, nipe siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile siku tatu ulizomwambia ni ngoja hizi siku tatu sasa nijikusanye. Zile zile Mungu anazidemand tena. Anakwambia mwanangu, I need you in Penuel. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhitaji Penuel, na kuhitaji tukae wawili. You need to wrestle with an angel to get a new name. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji upigane mieleka na malaika fulani ili upate jina lako jipya. Ninatamka kwa jina la Yesu ukakutane na Penueli yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya huku nje yakihubiri kwa nguvu sana kuliko kilichoko ndani yako. Ukisumbuliwa na siku, ukisumbuliwa na kinachohubiri nje, bado ndani yako hapajajaa. Ninamwomba Mungu ukatumie siku 7 tu kutoka leo. Unaweza kutumia ukamwambia Mungu, kiwango unachoniwazia nikifikie. Tunakimbizana na viwango vyetu vya kimwili kila siku kwa sababu hatujavifikia viwango vya kiroho tulivyowekewa. Nimeeleweka hapo jamani? Nasema kuna viwango vya kimwili hatuvipati kwa sababu kuna viwango vya kiroho vinatupiga chenga. God is good all the times.
Nenda kaweke kiapo ndani yako kwamba mwaka huu kila siku nitaomba lisali moja toba peke yake. Hiyo sijaombea watumishi, sijaombea lindo, sijaombea vitu vingine. Hii lisali moja ni toba tu. Ninatakasa maisha yangu, ninajialaini na msalaba, sio wa kulia wa kushoto, ule wa katikati wa Yesu. Ninautafuta msalaba, ninatafuta kujua kilicho ndani ya msalaba juu ya maisha yangu. Tumeitwa kwamba sisi ni miungu wa hii dunia. Neema ambayo tunaisikia, tunawaona wengine wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ambayo inatakiwa ioperate kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekaa jana nimejiuliza, wachungaji wangapi wameweka plate number majina yao kwenye magari yao, ama kuweka jina la Roho Mtakatifu. Yapite tu magari mazito hapa mjini yameandikwa Holy Spirit ama Jesus Christ, lakini yote utakayoona ni wafanyabiashara, afu ni watu wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wadogo sana. If that is not grace, what is grace? Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo sio neema, nini neema? Tunatamani tumtangaze Yesu na kila tunachokimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Namwambia Mungu, I need another dimension of grace. I need another dimension of grace. Nahitaji neema kubwa zaidi. Nahitaji nikawe na access kubwa zaidi ya vitu vya kiroho. Ukisema hivyo, Mungu anakuongezea kikombe. Ndipo ilipotokea Zaburi ya 23:5, anasema nimekuanoint kichwa na kikombe kinafurika. Hauwezi kujazwa kikombe wakati kichwa kikavu. Tafuta kichwa chako kijazwe mafuta. Kichwani panajaa mafuta kama utakuwa na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Najua kuna vitu kwa sababu sisi wengi ni wavivu hatupendi kuvisikia, lakini ukweli ndivyo ulivyo. Nuru yako ya kiroho inategemea mambo unayoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimeeleweka jamani? Watu wengi jamani, watu wengi tunategemea maombi, power ya maombi, si ndio? Piga maombi, piga maombi na huduma. Anyway, nisiende kwenye huduma. Niseme tu watu wengi wanategemea nguvu ya maombi kuwasha nuru, lakini nuru inayomwangaza mtu inatokana na anachokijua. Inatokana na maarifa yake. Maarifa yako ya kiroho ndiyo nuru yako ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshamwona mtu ambaye anakuwa celebrated sana akiwa hilo eneo, lakini akiondoka watu wanamsahau. Shida ni nini? Nuru yake inaangaza akiwepo pale, lakini kuna mwingine hata akiondoka ameacha alama, kwa sababu nuru yake inaangaza hata akiwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Injili imeeleweka hiyo leo? Injili imeeleweka? Nasema tunakwenda kumuomba Mungu na tunamuomba kimaarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Mungu vipimo tulivyopima. Kuna watu mmeshapima vipimo vizuri sana lakini hamjapimiwa. Tunaenda kumwambia Mungu, kipimo chema nilichopima ndicho nitakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ninavyotoa ndivyo nitakavyopokea. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo ninajitoa kwa wengine ndivyo ambavyo wengine watajitoa kwangu mimi. God is good all the times. Ukawe na muda wa kuomba toba kwa ajili ya vitu ulivyowahi kuviharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na muda, yani hiyo ni sincerely speaking. Ukawe na muda wa kuomba toba kwa ajili ya vitu ambavyo umeviharibu, kwa ajili ya imani ambazo umeziharibu, kwa ajili ya watu ambao umewaliza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Waebrania 11:3, afu tutaenda kitabu cha Mwanzo. Waebrania 11 mstari wa 3, msomaji wangu.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Amina.
Nitasoma. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunajua kwamba ulimwengu huu ulizaliwa na ulimwengu usioonekana. Kwa imani tunajua mtu wa ndani anakuwa mtu wa nje anakuwa organized na mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakuwa disorganized kimwili ni kwa sababu haupo organized kiroho. Umenielewa mtakatifu? Mambo mengi yanayokushambulia masikio yako ukiyasikia na kuyaona yakakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Yanapokuvuruga yanadisturb mtu wa ndani, na mtu wa ndani anapoyachakata mambo yake, wewe ndio unaita mawazo. Umenielewa mtakatifu? Jamani, si unajua kuna mawazo huwezi kuyazuia, eh?
Kuna vitu vikishaharibika, wakishakwambia bwana mtoto kesho shule hatuwezi kumpokea, Bwana Yesu asifiwe. Wakishakwambia hivyo, nafsi yako ikisema tu ngoja niimbe, tuimbe tumepona, tuimbe, utaimba utaimba, lakini ukinyamaza tu kichwa kinakuja, saa kesho itakuwaje? Kesho itakuwaje? Unajua anayefanya vile anaitwa nafsi. Anaitwa nafsi, ana muda anataka kujadili. Kwa hiyo kesho itakuwaje? Sasa itakuwaje? Kwa hiyo wakati yule anajadili, wewe ndio unaziona picha unazoziita mawazo. Maana yake mtu wa ndani ana influence ya kukuharibia nje. Mtu wa ndani ana influence ya kukufanya nje ukakosa amani, nje ukashindwa, na anachokiamua nje anaweza kumkatishia maisha wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa ndani anaweza kuwa carried away, akawa angalia unapoelekea, ukaingia mpaka barabarani, watu wakamwambia mama, kuwa makini. Vipi? Kuwa makini, utatuletea shida. Lakini hapo amesha kukwepa, walitaka wakugonge. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla ukajishangaa unaendelea kuingia kwenye matatizo kwa sababu mtu wa ndani hayuko sawa. Mtu wako wa ndani kuna nguvu Mungu anamtarajia akawe nazo. Ninatamka ukawe na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Tutaomba tu leo, tutamwambia Mungu organize me in the inside kwa jina la Yesu. Ni organize kwa ndani, maana kuna vitu nikivishika kwa ndani, vikiwa mali yangu kwa ndani, kwa nje vitatokea. I need you to organize me, I need you to organize my mind katika jina la Yesu. Zaburi ya kwanza mstari wa pili nadhani inasema, nao wanaomtafakari Mungu mchana na usiku watakuwa kama mti ambao umepandwa pembeni ya maji, ambao unazaa matunda kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki, na kila walitendalo litafanikiwa. Sijui kama umeelewa, lakini ndani ya meditation kuna success. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Injili inaeleweka ya leo? Nauliza kama injili ya leo inaeleweka. Nasema Zaburi ya kwanza mstari wa pili inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Hapo anaongelea meditation. Hapo anaongelea meditation, na anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila unalolitenda likiwa linashindikana is a result ya failure ya meditation. Kuna kiasi cha kiroho Mungu anakitaka kwako cha meditation na haujakifikia, ndio maana kuna vitu vinashindikana. Lakini nataka nikupe siri moja leo ya meditation. Twende tukawe na tafakari ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano binafsi. Naweza nikalisoma andiko moja honestly, kabla ya ibada naweza kusoma andiko moja mara 200. Moja. Naweza kusoma andiko moja mpaka nikahisi kabisa nimejaa. Hichi kitu nilikuwa nakifanya na sikukijua zamani, nimekijulia ngome. Nikawa nasoma, watashangaa sana kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. And they were astonished by it. Ukitoka ukienda kuhubiri, neno linatoka na uweza based na ulichokisoma. Umenielewa? Sasa unaweza ukawa na andiko lako moja kwamba hii tafakari ya Daudi, na wewe ikawa tafakari yako kwamba kila atakalolifanya litafanikiwa, kila atakalolifanya litafanikiwa, kila atakalolifanya. Ili andiko moja ukawa unalirudia unalirudia, ama unarudia tu, unamwambia Kristo naishi ndani yako, wewe ndani yangu, mimi ndani yako, wewe ndani yangu. Maneno yanaumba, maneno yana roho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba roho yako ikaizidi nguvu mwili wako, roho yako ikakuamulia hatima kubwa kwa jina la Yesu. Naomba siku zote za maisha yetu, nafsi zetu, roho zetu zikazidi nguvu miili yetu, tusitimize tamaa ya mwili katika jina la Yesu. Mtakatifu, injili inaeleweka ya leo? Naomba kupungiwa mkono. Injili inaeleweka leo? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Natamani tunavyoondoka kwenye hii ibada, tunaondoka tuna meditate kama sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit, Holy Spirit, dwell in me, Holy Spirit, breathe in my mind. Bwana Yesu asifiwe. Pumua ndani ya ufahamu wangu, mawazo yangu yakawe matakatifu. Pumua ndani ya uchumi wangu, uchumi wangu ukawe mtakatifu. Ninahitaji pumzi yako. Kumbuka Ezekiel alivyoitamkia ile mifupa haikupata uhai. Aliitamkia mifupa akasema, enyi mifupa mikavu pateni kuwa hai. Haikuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa ilishikamana ikatengeneza nyama, ikatengeneza mwanadamu. Lakini kuna unabii Mungu alimwambia, akamwambia itabirie hiyo mifupa pumzi, iambie mifupa pokea pumzi. Alipotamka pumzi, Biblia inasema pande nne za dunia zikagatha pamoja pumzi, zikapuliza kwenye lile jeshi la wafu, lile jeshi likageuka likawa watu hai. Ninatamka kwa jina La Yesu, pumzi ya Kristo Yesu ikapumuliwe ndani ya ufahamu wako, ikapumuliwe ndani ya biashara yako, ikapumuliwe ndani ya kila unachokifanya, kikapokee uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa na credentials, unaweza ukawa na profile nzuri, lakini haina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Popote inapotokea haikubaliki, ni haionekani. Bwana Yesu apewe sifa. CV haiko hai, elimu haiko hai. Ulipomaliza kusoma ni kama elimu imefukiwa na kila kitu kimeishia pale. Lakini leo kwa kuyajua haya kwamba Ezekiel 37, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 37 mifupa ilikusanywa, alafu akaiambia haitoshi. Kuitabiria kukusanyika haitoshi. Ulivyosema enyi mifupa pokea hivi haitoshi, imekusanyika. It is time to give them life. Bwana Yesu apewe sifa. Tamka pumzi ya Kristo iingie pakawe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kusali sehemu ambayo neno linalohubiriwa haliko hai? Ni kutokana na kinachotakiwa kusikika na watu. Mtumishi anaweza kasimama hapa anasoma, kule watu wameshafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia bye, vipi? Watu wanachati, vitu vinaendelea nyuma huko tofauti kabisa. Lakini neno likiwa hai, kwenye kila ibada utapata profesi yako. Umeelewa? Unatoka kwenye ibada umejifunza lisali zima, lakini kuna dakika 5 unasema pale nilikuwa naongeleshwa mimi, na mwingine anasema hapana, pale nilikuwa naongeleshwa mimi. Hapa mwingine anasema no, hapa nilikuwa naongeleshwa mimi. Nikwambie, madhabahu ikiwa hai, naweza nikaja upande huu nikajua kabisa kwamba kuna mtu ana ugomvi na ndugu yake wa damu, hawajaongea muda mrefu, na yeye anasema kwamba they are okay. Kwa hiyo unahubiri neno lingine huku unahubiri neema, ukifika huku unabadilisha, unakuja kwenye msamaha. Kuna mtu Mungu ananiambia nenda katengeneze na ndugu yako, hamtafutani, hamuongeleshani, na ukiulizwa na watu wengine unasema I am okay, mimi sina shida naye. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akiulizwa anasema yule mjinga tu, toka kapata hela mimi simuelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Christianity ni kujishusha. Christianity ina humbleness ndani yake, si ndio? Ukristo ni kujishusha. Ukristo manake ni wafuasi wa Kristo ambaye alijishusha. Yesu alikuwa Mungu akaishi na wanadamu na akawa ni all knowing. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasikiliza maarifa ya hali ya chini na akawa anawaangalia, anawafundisha. Akawaambia siku akikasirika anawaambia nyinyi mnaangamia kwa sababu hamjui maandiko. Mmekuja hapa mnaniuliza sijui mwanamke mmoja ameolewa na watu 7 wamekufa wote. Nyinyi haya maswali ni ya kutega. Mbinguni hawaoi wala hawaolewi. Yale maswali walikuwa wanamuuliza Kristo wanamtega. Yet he was all knowing. Hakurusha ngumi, Bwana Yesu asifiwe, wala hakupandisha jazba. Kama kuna mwalimu mzuri sana wa kucontrol hasira ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amechokonolewa mara nyingi sana jamani, lakini hakuna sehemu aligombana. Alikuwa anawajibu. Biblia inasema kuna muda akawakazia macho aka Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nasikia kuna mtu anatakiwa akapatane na ndugu yake, akapatane na mtu wake wa karibu. Nenda mkayamalize kwa jina la Yesu. Linaweza likamtokea jambo baya, ama mnaweza msionane tena ukasikitika sana. Nenda katengeneze na ndugu yako kwa jina la Yesu. Nasema nenda katengeneze, mtafute, shuka wewe, mwambie fulani aishe, wewe ni mdogo, kama yeye ni mkubwa, ongea naye miamalize kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mwanzo sura ya kwanza 26 27.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 nitasoma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuifungua Biblia yako, ifungue Wakorinto sura ya 12, iangalie tu, alafu nitakwambia kitu. Wakorinto sura ya 12, alafu iangalie na ya 13. Alafu kuna kitu nitakuonyesha kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Sura ya 12 ya kitabu cha Wakorinto inaongelea karama za kiroho, na sura ya 13 inaongelea upendo. Sijui kama umeelewa, lakini kuna kitu Mungu anataka ukakifahamu leo. Baada ya kupewa karama, baada ya kupewa huduma, baada ya kupewa kibali, kinachofuata ni kuoperate katika love. Sijui kama mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tumeumbwa kwa sura na muonekano wa Mungu. Muonekano wa Mungu ni upendo.
Kwa hiyo kama kuna sheria kubwa kuliko zote inayokufanya uoperate na dimension za kiroho, ya kwanza ni upendo. Utii unafuata, lakini dimension ya kwanza ambayo, yani kitu cha kwanza kitakachokufanya uoperate na spiritual dimension kubwa ni upendo. Yoyote mwenye upendo yupo karibu na kumfanana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anajitoa yupo karibu sana na kumfanana Kristo. Ni wangapi wako tayari kupenda wakaifunua sura ya Kristo kwenye maisha ya watu? Watu wengi sana tuko tayari kupenda wale ambao wanapendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao mionekano yao inapendeka, lakini nataka nikwambie love haiko hivyo. Love ikoje? Love itakuforce kipindi ujishushe pale ambapo ulikuwa na kila sababu za kujiinua, lakini utajishusha kwa sababu ndani yako umependa kweli na ndani yako yuko Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa law of love na law of serving, si ndio? God is good. Sheria ya utumishi, tunachokitumikia kinatuvalisha roho kidogo kidogo. Tunavyozidi kutumika kinatuvalisha roho. Mwezi wa tatu tukiomba toba hatuwezi kufanana na mwezi wa kwanza. Toba za siku 9 za mwezi wa tatu kuna sehemu zinatupeleka. Na hata mimi ninavyoambiwa toba siku 9 sijajua tutaombea nini, lakini Mungu akishakileta pale tutaomba hicho. Nataka nikwambie toba itafungua mlango ambao hakuna kitu itafunga. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo kuna watu mpo hapa na kuna karama zinapiga kelele ndani yenu, na hata maisha ya nje yanaonyesha ni zile karama ndo zinasumbua. Nataka nikwambie hizo karama hazitakaa kimya mpaka utakapozitumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na karama ya kuponya, usishangae tumbo lako mwenyewe likawa linakusumbua. Usishangae mtoto ambaye unaishi naye akawa anasumbua afya. Kidogo ameumwa, kidogo ameingia hospitali, umewaona wagonjwa, unaangalia unasema, Mungu wangu, kumbe watu ndo wanatesekaga hivi. Hata wao wameingia siku hiyo hiyo na wenyewe wanakuangalia wanasema, watu angalia na huyu naye anavyozurura. Sasa kuna mmoja amekuwa gifted na kitu cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mafunzo ya kimungu usipokubali kujifunza the easy way, utayalearn the hard way. Amina. Usipoweka ratiba kwamba nitakuwa naenda kuombea watu, ninasikia mzigo sana wa kuombea, nasikia mzigo sana wa kutoa, kuna namna Mungu atakukamata, utajikuta kule hospitali unaombea watu. Najua naongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nachokiongea namaanisha kuna kiwango cha Mungu cha nguvu Mungu anazitaka uanze kuzitumia na we hata hujazifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujazifikia, kuna majibu hutapata. Hata mchungaji angekujibu accurately 100% bado hautapata majibu. God is good. God is good. Nasema hivi, purpose ya mtu kuna maswali inajibu. Purpose yako kuna maswali itajibu ambayo kuhani wako hata kujibu. Kusudi lako limebeba majibu ambayo ukimuuliza mchungaji, hata nabii angekuwa accurate 100% hawezi kukujibu hayo majibu. Utamuuliza swala fulani likoje, swali fulani likoje, lakini kumbe jibu lake limefichwa ndani ya purpose. Kuna watu mpo hapa na mkisha declare kwamba wiki ijayo nasikia kufanya uinjilisti, nasikia kwenda kugusa sehemu fulani, wiki hii Mungu anafungua fedha, wiki hii Mungu anafungua vibali, na unakuwa na calmness ya ajabu, anakupa nafasi ya kuomba. Wiki ijayo inapita, inakuwa mwaka ujao. Nataka nikwambie lile deni liko pale pale, na hizo siku za hapa katikati Mungu atakufunulia kabisa kwamba kuna kitu uliniahidi hukufanya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Injili imeeleweka jamani? Jamani, si mpo ambao mmewahi kulala mkaota mnawekea watu mikono ndotoni, mkawekea watu mikono wakadondoka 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 wakainuka wengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukainuka ukasema, ah, Bwana ngoja niendelee na mambo yangu. Ukaendelea na mambo yako yakafunga yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukaendelea na vitu ambavyo ulisema ngoja niendelee navyo. Unajua utumishi upo. Bwana Yesu apewe sifa. Utumishi upo tu, nitatumika kule mbele. While souls are perishing, kuna watu wanaangamia, kuna watu wanapotea. Milango haiwezi kuachwa wazi kwa ajili yako. Injili inaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Ambao mtapewa mzigo mtauelewa sasa kwamba ndani yangu nasikia mzigo wa kumwombea toba mtumishi, sijui kafanya nini. Hajafanya kitu, wewe ndio uwekezo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni investment kwenye hiyo huduma, kuna hatua unatakiwa umpigishe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wewe unamwombea na yeye kule anahubiriwa, anaambiwa muombee fulani, kuna hatua anatakiwa apige. Unavoomba kuna milango lazima ifunguke. Mungu hayaibishagi kazi yake. Where God guides, he provides.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia kuna njia uipitie, hawezi kuacha kuto kukupa nauli. Lazima akupe fedha ya kufika kwenye ile njia. Ninaomba Mungu akawainue kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akainue maisha yako ya meditation. Ninaomba ukameditate mpaka ukadisappear ukawe spirit katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, natamani nikwambie kitu. Kuna roho za kipepo zinaitwa roho za uonevu. Roho za uonevu ni roho ambazo zinavamia kama jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Zinavamia kama jambazi, maana yake kila ambacho kinatakiwa kukufunga kiuhalali kimeshapotea. Ulikuwa na mizimu imeondoka, ulikuwa sijui na miungu imeondoka, ulikuwa na majini mahaba yameondoka, based na toba yako. Sasa kuna roho zile za uvamizi. Wakisikia tarehe 14 kwako ina baraka, ile tarehe 14 unaamka na depression. Roho za namna hiyo zinaondoka kwa meditation. Hiyo injili imeeleweka? Naomba watu wa mwisho kule wanipungie mkono. Jamani, hiyo injili imeeleweka? Nasema kuna roho zinaondoka kwa meditation. Wakati unakaribia kulala unaita tu Jesus, Jesus. I cover my soul, my spirit with the blood of Jesus. Rimo shatarabo. Kama umejaliwa kunena utanena. Kama hauneni unaita tu blood of Jesus, the name of Jesus. Blood of Jesus, Roho Mtakatifu ndani yangu, mimi ndani yako. Document zangu, CV zangu, vyeti vyangu. I revive everything that has to do with my life with the blood of Jesus. Revival, revival. Unalala unawaza revival. Unaamka unawaza revival. Watakatifu, revival haianzii kanisani kunena. Revival inaanzia nyumbani, watu kuoperate kama spirit. Revival zinaanzia barabarani kama spirit. Kabla ya ajali moyo wako unasikia kabisa, unasisimuka, unajua something will happen today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nakupa ushuhuda. Kuna siku nilikuwa na mzee kiongozi, tunatoka nyumbani mbali kweli. Tunapotoka huko tunakuja tukawa tunaomba. Tuna kawaida kila tukiingia kwenye gari lazima tuombe. Nilipoomba mdomo wangu pasipo kuucontrol, nikaomba kinyume na mkasa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, ninaomba kinyume na mkasa mkubwa ambao uko mbele yetu. Nikaondoka pale, lakini nikayatafakari yale maombi, kwa sababu mimi sikuwa naombea mkasa na hakuna mkasa huko mbele yetu kimsingi. Siku ile haikupita. Bwana Yesu asifiwe. Ulitokea mkasa mkubwa sana. Ulitokea mkasa, na nilipoangalia wakati unaendelea, nafsi yangu nakumbuka kwamba hichi ndio kitu nilichokiombea. Kilichosababisha kuomba maombi ambayo sikuyapanga ni meditation kabla hata ya yale maombi. Sio hapo jamani kama panaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama maombi yako yakiwa ni maombi ya kushtukiza, jamani, maombi ya zimamoto, mpaka jambo likiharibika. Jambo likiharibika, ukijua kabisa uhusiano huu unakufa, ndio unaanza sasa, unavunja, unafunga, unalala kanisani. Uhusiano ukifikia hapo, labda msingi wake umeharibika wote. Msingi ukiharibika, hatuwezi kuzima moto ule, ule msingi ndio ukarudi tena. Imeeleweka injili? Nasema kinachosababisha uyajue yanayokuja mbele ni meditation, tafakari. Tafakari ya neno la Mungu. Unaweza ukatoa andiko moja kwenye Biblia alafu ukawa unalirudia. Unavolirudia lile andiko linazaa spirit. Hiyo injili hapo maana yake imeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3 ikawa ni meditation yako, unaimba unaimba, labda iko hata kwenye kioo cha simu unaimeditate unaimba, inazaa spirit na kila utakalolifanya litafanikiwa. Natamka hii wiki ukabebe hilo andiko kwa jina la Yesu. Natamka hii wiki ukatafakari tu Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3 kwamba muda wote nitakuwa na andiko fulani ili mambo yangu yaanze kufanikiwa. Mungu anafanikisha watu based na neno lililo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanikiwa kwa sababu alikuwa ye mwenyewe neno. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wanajua kwamba Yesu hata asingezikwa, asingepaa, mwili wake usingeoza mpaka leo? Unajua hiyo? Mwili wa Yesu usingeoza kwa sababu mwili wake ulikuwa neno, haukutengenezwa kwa mbegu ya binadamu wa kiume. Mwili wake ulitengenezwa kwa neno. Kwa hiyo kwa kuwa ni neno na neno haliozi na haliharibiki, mwili ule ulikuwa una uwezo wa kuwepo mpaka leo pasipo kupata shida, kwa sababu alikuwa neno. Nini Mungu anakufundisha? Kuna kitu cha tofauti ndani yako kinazaliwa ukianza kuwa na nguvu ya neno.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina lingine la Yesu ni Logos of God, yani neno la Mungu. Utakapoanza we binafsi kuwa neno la Mungu, kuna vitu havitaweza kuishi ndani yako. Kuna tofauti ya kusoma sana Biblia na kuwa na neno jingi ndani yako. Kusoma sana Biblia kunaweza kuwa ni memorizing scriptures ili niyaendeleze maisha yangu ya kiroho, lakini unavomeditate neno linaloishi ndani yako linachakatwa. Hapo pameeleweka jamani? Eh? Nasema hapo pameeleweka kwamba nasoma sura moja ya Biblia leo, nasoma labda Warumi sura ya 8 kwamba hakuna atakayenishtaki, hakuna atakayenishtaki, alafu nikilala mimi natamka tu kwamba sina mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Sina mashtaka, sina wa kunishtaki, Kristo ndio anayenihesabia haki. Je, ni mauti? Je, ni uzima? Je, ni dhiki? Je, ni upanga? Hakuna kitakachonitenga na upendo wako. Ninajihakikishia kwamba napendwa. Hizo ndio meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimesoma Warumi 8 kuanzia 31 huku mpaka mwisho. Mungu anatuhakikishia kwamba hata malaika akikushtaki mbele za Mungu, wewe huna hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna hatia, hauna hatia. Kristo amekuhesabia haki. Hata malaika asikilizi kukuhusu wewe mbele za Mungu. Hiyo injili imeeleweka? Jamani, Musa wakati anatumwa na Mungu alipewa maagizo, akaambiwa nimetuma malaika mbele zako, lakini huyo malaika usimtie kisirani, kwa sababu ukimtia kisirani mimi sitakusamehe. Walimtia kisirani au kumtia kisirani? Bwana Yesu asifiwe. Tena ndo alikuwa anamsumbua kuliko kitu chochote. Ile nguzo ya moto mbele ni malaika alikuwepo pale. Walikuwa wanasumbua. Kuna muda wanasaidiwa wanasahau, kuna muda wanalishwa wanasahau, wanapewa kware wanakula wanasahau, wanavushwa maji wanakula wanasahau. Yule malaika katulia pale. Hata malaika hakuwahukumia dhambi. Mungu alimvusha Yoshua na Kalebu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa jina la Yesu ikawe ni wiki ya meditation kwa jina la Yesu, na kila jema utakalolifanya likafanikiwe. Ukawe na tafakari ya neno, maisha yako yakafanikiwe, uchumi wako ukafanikiwe, CV yako ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba. Amina. Tunakwenda kuomba. Tutamwambia tu Kristo, tunaomba nguvu za meditation leo. Amina. Tunaomba nguvu za tafakari, maisha yangu, nafsi yangu ikajae tafakari za hali ya juu sana za Roho Mtakatifu. Unapoondoka kwenye hii ibada ukawe renewed, ukawe mtu wa tofauti. Praise.